Sikutoa taarifa nilipokuwa nikija hapa. Nimevamia, lakini nilitaka, lengo kubwa ilikuwa ni kuja kuiangalia hii barabara hali yake. Ninafahamu hapa ni mahali patakatifu, watu wanakuja kumtukuza Mungu na kumwomba Mungu katika nguvu zake zote. Lakini nataka pia nikueleze, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa mahubiri yako. Kwa hiyo mahubiri yako unapoyatoa yanasambaa. Na kweli mimi na familia yangu huwa yanatubariki sana mafundisho yako. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia ninakupenda sana. Na ndiyo maana kuna siku moja ulizungumza kuhusu shida ya barabara yako, ikabidi nitafute mbinu za namna gani tunaweza tukaishughulikia kwa utaratibu ulio wazi. Nikamtuma regional manager wangu wa Dar es Salaam, akaja akaipitia barabara, akafahamu changamoto zilivyo, akafanya feasibility study na detailed design za wataalamu wake, na nataka kukuthibitishia kwamba fedha hizo zipo. Tunasubiri bajeti ikishapitishwa, na nina uhakika bajeti yote ya nchi itapitishwa Jumamosi, itakuwa imeshamalizika. Nataka kukuthibitishia na kuwathibitishia waumini kwamba hapa tazidi zaidi ya mwezi mmoja wakandarasi wataanza kutengeneza hii barabara. Lakini niseme tena, naomba unisamehe sana kwa sababu sikutakiwa kuja kuvamia, na unamvamia mtumishi wa Mungu. Lakini inawezekana katika ndoto ndoto ulihisi tu kwamba kuna mwingine anakuja, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kubwa. Kwa hiyo ninaomba unifikishie shukrani zangu nyingi kwa waumini wote wa kanisa hili, Wakristo wote na Watanzania wote kwa ujumla, kwa jinsi mlivyosimama kwa nguvu zote kumtanguliza Mungu mbele katika kuliombea taifa hili. Tunawashukuru sana, na nina uhakika tutashinda kwa nguvu za aliye juu. Changamoto zitapita, lakini neno la Mungu halitashindwa kamwe. Lakini pia niwashukuru sana, kama ambavyo maandiko yanavyozungumza, mshukuruni Bwana. Nami napenda nichukue nafasi pia kuwashukuru Kwa kunipa kura nyingi na kuwa rais wa awamu. Niliahidi sitawaangusha na nasema kwa dhati sitawaangusha. Nitaendelea kuwatumikia Watanzania kwa nguvu zangu zote. Sitawabagua kutokana na dini zao wala makabila yao. Kama ambavyo nimekuwa nikisema, mimi ni kazi tu. Na niwaombe sana ndugu zangu, muendelee kuniombea na kuliombea taifa kwa ujumla. Tukae kwa amani. Na ndiyo maana kuna siku moja ulizungumza kuhusu shida ya barabara yako, ikabidi nitafute mbinu za namna gani tunaweza tukaishughulikia kwa utaratibu ulio wazi. Nikamtuma regional manager wangu wa Dar es Salaam, akaja akaipitia barabara, akafahamu changamoto zilivyo, akafanya feasibility study na detailed design za wataalamu wake. Na sikutoa taarifa nilipokuwa nikija hapa, nimevamia, lakini nilitaka, lengo kubwa ilikuwa ni kuja kuiangalia hii barabara hali yake. Ninafahamu hapa ni mahali patakatifu, watu wanakuja kumtukuza Mungu na kumwomba Mungu katika nguvu zake zote. Lakini nataka pia nikueleze, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa mahubiri yako. Kwa hiyo mahubiri yako unapoyatoa yanasambaa. Na kweli mimi na familia yangu huwa yanatubariki sana mafundisho yako. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia ninakupenda sana. Nisamehe sana kwa sababu sikutakiwa kuja kuvamia, na unamvamia mtumishi wa Mungu. Lakini inawezekana katika ndoto ndoto ulihisi tu kwamba kuna mwingine anakuja, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu kubwa. Kwa hiyo ninaomba unifikishie shukrani zangu nyingi kwa waumini wote wa kanisa hili, Wakristo wote na Watanzania wote kwa ujumla. Nataka kukuthibitishia kwamba fedha hizo zipo. Tunasubiri bajeti ikishapitishwa, na nina uhakika bajeti yote ya nchi itapitishwa Jumamosi, itakuwa imeshamalizika. Nataka kukuthibitishia na kuwathibitishia waumini kwamba hapa tazidi zaidi ya mwezi mmoja wakandarasi wataanza kutengeneza hii barabara.
Niseme tena, naomba.